Ananiambia, unajua nini mwalimu, lita ya maziwa ya mbuzi ni shilingi ngapi? 200. 200 shillings, 1 liter.
200, 1 liter. Okay.
Nikamwambia, mwalimu, naongeza mbuzi mwingine. Right now the young man tells me, ulinisaidia. Wale mbuzi wa kienyeji wale nimepunguza wote, sasa naweka hawa maziwa. Na demand is so high, maana kuna watu ambao hawawezi kunywa maziwa ya kahawa ya ng'ombe ambao wana magonjwa mbalimbali.
Naam.
Success does not come instantly.
Naam.
You build on it. Kija haraka haraka sana, come easy go easy. Hata kutaona kwamba I didn't sweat for it.
Mermaids bado wako? Na ni wa kweli wale mermaids?
Sini, sasa ni biashara ile.
Alright, mpenzi mtazamaji, karibu tena hapa ndani ya The Legacy Lane, na kama kawaida wanakuambia kwamba tuko ndani ya African Nomads, by the way, mahali ambapo sasa hivi tutakuwa tuna fanya haya mazungumzo ili kuhakikisha tu kwamba jamani, tunakuletea watu ambao kwa upande mwingine we value them as living legends, we value them as role models sasa hivi katika jamii. And right about today, mpenzi mtazamaji, ni kwamba it's going to be interesting one because we have the ASK chairman Mombasa hapa, na tutakuwa tunaweza kuzungumza mengi tena zaidi, na pia vile vile aweze kutueleza safari yake ilianzia wapi, and kwa upande mwingine how did he come to be the ASK chairman Mombasa? How are you, sir?
I'm very fine.
Ehe.
Good morning.
Good morning.
Uko salama?
Unajua mimi nashukuru kabisa. Niko salama, nikiangalia kila kitu kiko sawa and I'm feeling very good.
No, naona una kidevu kizuri sana wa.
Unajua ni neema.
Ni neema.
Alafu ukienda kwa upande wa wenzetu Waislamu wanasema ni sunna.
Asante. Sunna. Afadhali.
Sunna.
Asante.
Yes, and I'm glad to have you here kwa kuweza kutenga muda na kusema ya kwamba this is one thing ambayo kwa upande mwingine sitakuwa nakosa, nitakuwa nafika angalau tuweze kuzungumza mawili matatu.
Asante, asante.
And nikiangalia pia I think we were in sync. Ni kama uliota kabisa ukasema ya kwamba leo form ni white, black na blue kwa mbali.
Kabisa. Suruali nyeusi na weupe.
Yes.
Basi hata si wenyewe si weusi sana, wewe sisi wenyewe kidogo chocolate chocolate hivi.
Yes, wanasema maji ya kunde.
Maji ya kunde.
Maji ya kunde. Yes.
Nzuri sana.
Alright, lakini sasa hivi umekuja katika set hapa and kuna mtu atakuwa anajiuliza ASK chairman ama kwa upande mwingine our very able chairman, labda safari yake ilianzia wapi? How did he come to be? Because I believe kuanzia utotoni pale there's something ambayo kwa upande mwingine pia vile vile ilikuwa ina kuinspire in a kind of way, labda to follow a certain path. Was it the path ambayo kwa upande mwingine ulitazamia, ama along the way something changed ukasema ya kwamba now I have to change my let's say my direction?
Asante, swali zuri sana hilo. Kwanza kabisa naitwa Henry Nyaga. Ndiye mwenyekiti wa sasa wa Mombasa International Show na pia ASK Chairman Mombasa Branch. ASK kama shirika la kilimo hapa Kenya kuna matawi 16 na tawi la Pwani ni mojawapo.
Naam.
Na katika tawi la Pwani kazi zile tunazofanya ni nyingi, mojawapo ikiwa kuandaa maonyesho ya kimataifa ya Mombasa. Watu wengi husema kwamba hii Mombasa Show na Coast Branch yaingiliana vipi? Ni kwamba ni tawi la Coast Branch, lakini show yaitwa Mombasa International Show.
Okay.
Na safari yangu imekuwa ni ndefu. Mambo ya kilimo nilianza kuyapenda zamani sana, maana kule tunakotoka ni wenyewe ni wakulima.
Yes.
Pale natoka kabisa kulikuwa na wale wazazi wangu walikuwa ni peasant farmers. Chakula tu tunalima chakula cha kutumia nyumbani. Na nakumbuka siku hizo nikiwa mdogo toka shule ya msingi na nyumbani lazima niambiwe kuna shamba, kuna upalilia mahali, na nikapenda. Nilipokuwa shule ya msingi nikawa mwanachama wa 4K Club.
Okay.
Nafikiri wengi wameshasikia 4K Club.
Yes. By the zile K zilikuwa zinamaanisha nini?
Ni kufanya, kujenga, kingine zimesahau, lakini Kufanya, kujenga, kutayarisha something, kitu kama hicho. Alafu Kenya mwisho.
Kenya, yeah, nakumbuka.
Kuna Kenya mwisho kufanya.
Alafu kuna mwalimu wangu fulani, I think alikuja akabadilisha akasema vijana wa Kenya wanapenda the 3K.
The 3K.
Kula, kulala na kulalamika.
Jamani. Baada ya hapo kuna shule ya sekondari ya pili nikawa Kakamega Boys na nikapenda somo la agriculture sana. Nakumbuka hata mwalimu wangu alikuwa anatuambia tu kuna visehemu vya kulima viploti vidogo vidogo na tukawa tunalima na tunapanda makabeji, tunauzia jikoni letu shuleni. Ikawa hata naweza kuwa na pocket money yangu ya kutumia nyumbani.
Pale pale shuleni tayari mlikuwa mmeanza kutengeneza hela.
Eh, Kabisa kabisa.
I think I should have reconsidered my option.
Kabisa.
Maanake nakumbuka while I was joining in high school, Kericho High pale. Mzazi wangu alifika pale na yeye ndo alikuwa ana mark zile subjects ambazo nafaa kufanya. Akafika kwa agriculture nikamwambia never, Never, never kabisa, wachana nayo kabisa.
Sitaki. Wachana na hiyo.
So I took drawing and design.
Oh my.
Na ilikuja ikanilemea hapo baadaye, lakini
Pia ni ujuzi, ni ujuzi, ni ujuzi. So nikawa kidogo twana hela kidogo na nikienda nyumbani likizo, naambia wazazi tunaweza fanya kiploti kidogo hapa hivi tukapata mazao yetu ya kutumia hata mkauza. Baada ya hapo nikaenda chuo kikuu, lakini sikufanya agriculture cha chuo kikuu. Nikaenda Kenyatta University, nikakuwa mwalimu wa historia na Kiswahili, lakini kilimo bado nikikienzi, nikikipenda. Nilipokuja kuanza kufanya kazi nikaja Memon High hapa Mombasa. Nikaambia yule mwalimu mkuu aliyekuwako kwamba mimi napenda kilimo. Je, kuna kitu naweza fanya kuhusu kilimo? Akaniambia kuna klabu hii ya Young Farmers, ningependa uifufue, uijenge iwe nzuri zaidi. Basi safari yangu na SK ikashika nguvu hapo sana. Nikawa mwalimu anayesimamia Young Farmers Club katika shule yangu. Nilipokuja katika mikutano ya walimu wenzangu wa agriculture na wale ambao wanapenda agriculture hapa Showground Mombasa, wakanichagua we kuwa katika moja ya kamati ya Young Farmers. Wakaniona bidii ambayo nilikuwa nayo kutokana na changamoto nyingi, lakini ikawa nasukuma kwamba kila shule iwe na ploti, wanafunzi wafundishwe mambo haya ya kilimo na show ikifika walete bidhaa zao tuonyeshe pale showground. Ikawa hivyo, wakanichagua baadaye kuwa mwenyekiti wa Young Farmers Clubs pwani nzima. Kufikia hapo, wale waliokuwa wakuu katika SK Mombasa wakati huu wakanitambua, kasema huyu siku hizo nilikuwa kijana wa young man, kasema huyu kijana huyu tumshikilie karibu karibu. Wakaniambia sasa, wewe unajua nini, utakuwa Young Farmers, lakini pia branch, yani kamati inayosimamia maonyesho ya Mombasa utakuwa ndani. Basi wakanilea waliokuwako, wale wazee waliokuwako. Nikakuwa katika kamati hiyo. Baadaye wakasema wewe umemakinika vizuri, na miaka 2 iliyopita wakasema sasa umetosha kuwa mwenyekiti wa ASK Coast nzima na wasimamia maonyesho ya Mombasa. Basi nilianza hivyo, ndipo tulivyo. Naam.
Unasema kwa hivyo it has been a long journey.
It's a long journey, imechukua miaka kama 30.
Okay. Almost 30 years.
30 years. Kuanzia shule msingi, uende kwa shule ya upili, chuo kikuu, uanze kazi. Miaka hiyo imesonga. Naam.
Manake nikiangalia something to do with agriculture, I feel ya kwamba most of the youth huwa hawaja embrace sana masuala mazima ya agriculture. Labda kwako unahisi ya kwamba ni kitu gani ambacho kinapelekea kuona ya kwamba watu wengi hawajazamia sana masuala mazima ya agriculture and now what they consider mostly ni white collar jobs?
Ni kweli ni ile basic foundation tulikuwa nayo. Kwa mfano umesema wewe mwenyewe kwamba ulipoenda shule, mzazi ndiye alikuwa anaangalia utafanya somo gani, na wazazi walikuwa wanaangalia sisi tutakuwa mashamba, yani kilimo hakilipi. Ikawa ndio kwa kilimo hakilipi. Basi ikawa kilimo kinaangaliwa kwa njia ya chini, na isitoshe ikawa kwa mfano shuleni mwanafunzi akifanya makosa, punishment inakuwa nini? Ndo katoe kisiki Ama ndo kalime.
Enda ukatoe kisiki. Haki ya Mungu, alafu kilikuwa vigumu vile.
Sasa somo la kilimo likawa halichukuliwi maanani tena. Alafu isitoshe ikafika wakati serikali pia ikasema kwamba agriculture is an optional subject. Basi ikaharibu, maana sasa mtu Fanya kazi ya ofisi kuonekana ndio muungwana, akina Kanyali na Nakawapi. Kwa hivyo hao ndio watu wa maana kupigiwa mfano. Kilimo kikapuuzwa. Kwa sasa nashukuru kwamba mfumo wa CBE umeanza kupatia kilimo nafasi ambayo inastahili iwepo, na huenda agriculture ikashika sana kuanzia sasa kuendelea mbele. Lakini hali hiyo kwamba optional subject, alafu punishment ni hizo, alafu ikafika wakati pia serikali ikawa haiajiri wale extension officers. Umeenda chuo kikuu, umefanya kilimo, lakini kazi hupati. Sasa ikawa ni shida hapo. Lakini kwa sasa tumeona kwamba kilimo kinalipa na tumeona kwa sababu ya smart farming, wale ambao ni kwa kilimo sasa they are making more money. The future billionaires will be in agriculture kwa sababu huku ndo kuna mambo yote sasa. Na kilimo sasa si kwamba tu uende tu kulima shambani peke yake. There's something called value addition. Ule mkulima anakuza kwa mfano nazi katika shamba lake na kuna coconuts, yeah? Shavuna ile nazi, kuna utapata labda kuna mambo ya nini, utatengeneza mafuta, etc etc. Lakini there's more what we call value addition. You can add more value. Kama hapa kwetu Mombasa kwa mfano, wanaolima labda wako kule Central, Western, mahindi yakija hapa, how can we add more value hapa Mombasa? Maana hapa ni biashara, ili na wewe ufaidike zaidi. Kwa hivyo vijana wa siku hizi ningewashauri kwamba tushikilie sehemu hiyo, kwamba you can add value. Kwa mfano mabuyu, wale watu wanafanya vile wanafanya mabuyu. Kwa mbuyu unapata unapaka rangi rangi na nini, na add value, bei inakuja juu. Samaki wetu ambao wanatoka hapa, what can we do to add value ili tufaidike zaidi? So kuna mengi ambayo tunaweza kufanya kama vijana na tusione kwamba kilimo hakilipi, kilimo kinalipa. Yeah.
Okay. Kwa hivyo kilimo kinalipa and I think in somewhere in April nilijipata nyumbani. Mimi kwetu ni hapa hapa Pwani, sehemu za Tana River pale. So nilikuwa nimeenda kumtembelea mzee na tukaingia shambani. And what I came to notice ni kwamba there was a guy ambaye ako pale shambani, and ile lifestyle ambayo anaishi, many of us tunaweza sema ni mshamba. But what I came to realize, this guy is making at least, not at most, at least ile ya chini kabisa, 10,000 a day.
Unaona?
So nilikuwa najiuliza, tax, hii ni pesa yake.
Tax free. Tax free.
Amekaa tu pale shambani, lakini hela inamfuata pale pale shambani.
Inaingia, Inaingia.
So sometimes nikaanza kusema ama sisi ndio tulifanya makosa, kwa kuanza kufikiria because after all, kama labda ningechagua maisha ya shambani, singekuwa sasa hivi hapa na kamera zangu, labda, but I believe kila mtu ako na let's say direction yake ya kuchukua. But sasa hivi labda umezungumzia something to do with smart farming na nikiangalia pia katika masuala mazima ya kiteknolojia ambayo sasa hivi tunajaribu kuembrace, labda utakuwa unaeleza vipi so that wale ambao ni vijana sasa hivi na kwa upande mwingine wanapania kuhakikisha kwamba labda watakuwa wanajihusisha na masuala ya ukulima, watakuwa pia vile vile wanaweza kuyavalia njuga.
Kweli watu husema kwamba glass kama umeweka maji nusu is either half empty or half full, kama hicho.
Half full.
Like kule vile na nyumbani ukapata huyu jamaa anaunda pesa na katu mshamba mshamba na lakini zaingia. Now supposing he went further and said haya maembe ambayo anayapata hapa na mimi nichukue kwake na mimi nitengeneze juice ambayo yaweza kuuzwa kwa supermarkets Mombasa na kwingineko. You've added what?
Added value. Naam.
That's what we are looking forward to. Kwamba you can do much. Smart farming now means now you are embracing modern technology a bit to make more, to get more produce and even to earn more. So unapotumia modern technology, si lazima iwe very complicated. Simple tu, like extraction of juice, vitu kama hivyo. So it's a simple thing that you can do and earn more for yourself and for the others and extra for export. Kwa hivyo ni mengi, ningeomba sana kama vijana wangependa wangefurahia kuja show. Si lazima iwe mambo ya disco tu. There's a lot on smart farming, hydroponics. Kuna mwona kwamba kwa mfano wazalima hata bila mchanga mwingi. Yeah.
Mbona hata kidimbwi kidogo tu kama hapa tumekaa hapa, unaweka catfish. That's smart farming. Catfish tu wadogo, and within no time, within 3, 6 months, 3 to 6 months, you're harvesting samaki pale.
Naam.
Pesa inaingia, umeweka tu, pesa zinaingia na kidimbwi kidogo tu hapo cha 10 by maybe 6.
Kwa hivyo catfish iko na hela ile.
Yes, na hela ni steak ile bana. Ile ni export material.
Manake with someone like me bwana, I think sijapenda penda sana nyama. Mimi hata mamangu alikuwa anajua huu kijana ukitaka kumweza, mtume town, lakini mwambie aje na samaki.
Sasa samaki.
Sasa samaki mimi huwa nazipenda sana na naona in future maybe I might have my own farm.
So uliona watu wa Central wengi walikuwa hawali samaki. But they're producing fish for us. Wanaangalia mfuko nitaingia nini? Kina nani huko Mombasa wanapenda hii samaki, wacha niwakuzie hapa niwapelekee.
Wacha niwakuzie. Okay.
That's what we need to do. Just look at the gaps, look at the society. Where are we having gaps in terms of food production, in terms of consumption, where are we having gaps? And then do something about it.
Okay.
Nataka mambo kama haya. Mtu kwa mfano niliona jamaa anachukua hizi apples, matunda ya apples.
Naam.
Maana ukila basi ikikaa kidogo ishaanza kuharibika. So yeye anakausha vizuri, alafu ana pack kama crisps, anapopack crisps za potatoes, za muhogo like that. Na pack matunda sasa, maembe, hizo apples na mengineo. And that's adding value and it's making money.
Okay.
Nothing goes to waste.
Okay. Kwa hivyo unasema njia za kutengeneza hela ni nyingi.
Nothing goes to Zipo nyingi.
Kwa hivyo ni watu tu because kuna suala kubwa sana ambalo hasa wanasiasa wetu kama sasa hivi tuko katika season ya siasa.
Yes. Ndio wakati.
Sasa kila mtu atakuja na kampeni zake pale, na utaona kila mmoja anajaribu kusema ya kwamba nitamaliza swala la vijana kukosa ajira.
Ndio wakati.
Manake it's one thing ambayo tumeona ya kwamba imefanya vijana wengi they are becoming idle and sometimes wanatumika vibaya na wanasiasa to an extent of them becoming goons. Lakini this can be reversed.
It's very possible. Like I can give an example, the young man sehemu za Jomvu, tulimshauri anaweka mbuzi hawa kwa kienyeji wengi. Kama don't you try huyu mbuzi wa maziwa. Baada atakuja maziwa ya mbuzi. No, just try.
Okay.
Akaweka wa kwanza.
Yes.
Ananiambia, unajua nini mwalimu? Lita ya maziwa ya mbuzi ni shilingi ngapi? 200. 200 shilling, 1 liter.
200, 1 liter. Okay.
Sasa mwalimu, naongeza mbuzi mwingine. Right now the young man tells me, ulinisaidia. Wale mbuzi wa kienyeji wale nimepunguza wote, sasa naweka hawa wa maziwa. Na demand is so high, maana kuna watu ambao hawawezi kunywa maziwa ya kahawa ya ng'ombe ambao wana magonjwa mbalimbali.
Naam.
The demand is so high that the supply yake imekuwa kidogo. Nafikiria how we can get some big land somewhere afuge wengi. So you look at just at the society, look at the gaps, look at the needs, alafu angalia what can I do. Uko sawa. Kama huyo wa mbuzi na nafurahi, nitakupeleka uende uone.
Okay.
Anafurahia sana, anafurahi sana.
I think the last time nilikunywa maziwa ya mbuzi I was in Hola Tana River. That was around 2003.
Yes.
Yes.
Ulionaje maziwa ya mbuzi?
Mazuri sana.
Sana.
Very nourishing, very rich.
Rich.
Kwanza hata yana uzito fulani. Alafu pia kuna time nikakuja nikaonja maziwa ya ngamia.
Ngamia.
Ushaikunywa?
Yes, mazuri sana.
Eh.
Ukienda hapa hoteli za town hapo mwambie chai maziwa ya ngamia unalipa ghali sana.
Yes.
Unalipa ghali sana.
Okay.
Sasa suppose ungekuwa sasa una transport ya maziwa unaleta huko, una supply. There's a need for it. Yeah.
Okay, but sasa unajua pia kuna kitu kingine ambacho sometimes vijana wengi utasikia wakizungumza, manake yanatokea kweli labda kuna gaps, but I think swala la role models labda kuwepo ama kwa upande mwingine information ambayo inawafikia na pia zito zaidi ni swala zima la mtaji ama capital ya kuanza. Labda utakuwa unaambia vipi ama utakuwa unawashawishi vipi ili kuona ya kwamba this is something that can still be done hata ya kwamba labda mtaji umekosekana?
Kwanza nianzie kwa upande wa mtaji. Nimeona serikali ikitoa pesa through Nyota Fund, through other methods. Kuna funds za serikali za kutoa pesa. Na juzi niliona kulikuwa na Nyota Fund ikatoka hapa Showground Mombasa.
Vijana wengi wakashuka pa Kongowea, wakaenda, pesa washazipata 21,000, kaenda kununua mavazi.
Luku lazima ipigwe. Eh?
Sasa nikajiuliza,
Kama Bwana Henry Nyaga anaweza piga luku, mbona mimi kijana asipige luku?
sasa nikasema si walipewa hizo pesa angalau waanzishe ka kitu fulani waweze kujitegemea.
Naam. Naam.
So kuna hizo opportunities za serikali ambazo ni nyingi, ambazo za kupata hizo senti. Ningependa pia vijana pia wajiunge na vyama vya ushirika, SACCOS. When you do kibarua kidogo, save, save kidogo, save, save kidogo, just little saving. Yaani kitu ambacho tunakosa Kenya ni saving culture. Ukipata kidogo nasema luku, si ndio? Naenda luku au kati ifanywe nini na kadhalika.
Ah, luku muhimu, luku lazima ipigwe. Yes. Ah. Na pia mamaza apelekwe out.
So if you can develop a saving culture, kile kidogo ambacho unafanya unabangaiza hapa na pale, unapata unaweka pale. If you put that money in a SACCO, for example, ikifika maybe 6 months ama 3 months, watakwambia take maybe three times your savings.
Naam.
So unachukua, alafu sasa uanze kuuza mavazi yako ya luku mazuri sasa, kitu kama hicho. So it's possible, but you have to be disciplined. Disciplined sana upande wa fulusi, kwamba develop a saving culture, sio tutafune kila kitu, kwamba jaribu kuweka kidogo akiba kidogo, akiba wanasema haiozi, weka kidogo tu, maana ndio people are looking for quick money, instant riches, na hiyo kasumba nafaa tuiondoe katika akili.
Okay. Akiba hiyo. Naam.
Even these people who have made so much money, they began somewhere, pole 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 pole, lakini you can't just come from nowhere ushakuwa multimillionaire mara moja.
Naam. Okay.
Ushaenda cryptocurrency, then you have to make big money. But if you have that discipline, anza pole pole, weka kidogo kidogo, hiyo akiba haiozi, itakusaidia kufanya kitu kizuri.
Naam.
Alafu engage with good peers, friends who will not waste you.
Okay.
Na pia kubali kusoma, ongeza ujuzi kidogo, ongeza. Ukisikia kuna ka training fulani mahali, enda.
Okay.
Those trainings zitakusaidia kufunguka macho na kuona mbali na kujipanga. Yeah, it's possible, it's possible.
Okay. Manake I believe ya kwamba vitu ambavyo sometimes huwa vinakoroga hasa vijana, utapata ya kwamba imekuwa ikisemekana vijana sasa wanataka matokeo ya haraka sana.
Yeah, instant.
So amekuja pale ameanza, labda ameshatengeneza kidimbwi chake pale.
Yeah.
Haya, kumekuja pale ndege wa juu wameiba wale ama wamekula wale samaki, ama sometimes unapata labda kulikuwa na contamination ya maji, samaki wameangamia.
Yes. Oh, yeah. Yeah.
So anafikiria, should I continue with this, ama kwa upande mwingine niache tu. Tunazungumzia swala la resilience katika masuala mazima ya ukulima, because I believe haitakuja wakati mmoja useme ya kwamba now I made a lot of money labda na the first produce, na sasa hivi labda tunangojea the other produce. Labda kwa huyu kijana ambaye anataka matokeo ya haraka, labda utakuwa unamwambia vipi? Because umezungumzia the saving culture, but I cannot save what I don't have.
It's true.
Yeah.
Umesema vizuri, resilience na kuwa patient, kuwa mvumilivu. Nasema mvumilivu hula mbivu.
Hula mbivu. Naam.
Jaribu sana, maana nilivyosema hapo mwanzo, success does not come instantly.
Naam.
You build on it. Kija haraka haraka sana, come easy go easy, hata kutaona kwamba I didn't sweat for it, but you have to really sweat for it. Kwa hivyo kwa vijana ningesema tu kwamba that resilience, that patience, you must be there. And vile ulianza kuniambia mambo ya role models, tafuta watu katika community ambao unaona kwamba hawa kweli they have succeeded in life. How can I be like them? Nawezaje kufaulu katika maisha? So which means mfano wao utakusaidia uweze kwamba kuiga mfano wao ndio uweze kufanya bidii kama ndio wanaozungumzia.
Naam.
But ningeomba sana, the culture instant, instant, instant things ni hatari sana, itatuangamiza. Kwa hivyo you just have to be patient, just have to have the resilience, you just have to get instructions, you just have to be mentored. Kuna watu who can mentor you. For example, huwa nasema kila saa Ministry of Agriculture lazima kuna wale wanaitwa extension officers waweze kusaidia watu mashinani. But we can mentor. Some of us who are there, we can mentor you so that you are able to grow from step to step. Sasa usije ukaruka step 10 ukafika kama nita succeed hapo. Which is something that you move periodically, smoothly, not say smoothly, but kuna panda na kushuka. There's all that. But you must be resilient and you must have people who can support you, who can hold your hand.
Okay.
Peke yako utaona samaki amekufa, nitaendesha niwache. But if somebody can encourage you, maybe they made some mistake somewhere here, Ukirekebisha, kurekebisha, tunaona kwamba now you are succeeding. Mentors are important. People who can coach you. Very important in life. Yeah.
Manake to some degree pia tumezungumzia the side of mentors and role models, lakini pia ningetaka kujua pale ASK labda do we have enough trainings ambazo kwa upande mwingine pia vijana wanaweza kubenefit from?
Kama ASK we work with the partners. For example, katika kilimo we work with KALRO, we work with the Ministry of Agriculture. Na agriculture siku hizi imekuwa devolved. So each county ina agriculture officers. So kuna programs ambazo huwa wako nazo. Kwa mfano, KALRO inapanga field days. Tunaita wakulima wote, tunawafanyia education, tunawafundisha. Same thing in the Ministry of Agriculture. Kwa mfano hapo Showground ukija, now we are teaching people how to start mushroom farming. Mahali padogo tu. And you make a lot of money. Watu wataka mushrooms, mushrooms hakuna.
Mushrooms iko na hela?
Tena nyingi sana.
Acha.
Tena nyingi sana. Yes, the supply is not meeting the demand of mushrooms.
So the demand is high, but Supply is low.
It's high, supply ni kidogo. Yes. Na hapa ni nafasi ndogo tu. 10 by 10 hata ni kubwa. Jenga kanyumba pale, unafundisha how to grow mushrooms. They also, tunakusaidia pande wa marketing pia. We help you. So we are hapa Showground tunafanya hiyo. So we are trying what we can kwa wale ambao wana interest. Na hata zile mushrooms, we are also teaching people how to grow even poisonous mushrooms. Si za kuua watu, lakini to extract medicine, those kind of things. Because mushrooms zina kazi nyingi. Yeah.
Kwa hivyo
So it's a lot we are doing actually on that. Yeah.
Yale madini ambayo pia yanatoka pale, si zote ambazo, maanake unaona kuna, I think kuna mushroom ambazo watu wanaweza kula, alafu pia kuna zingine ambazo zinatumika for medical purposes.
Correct.
Na umesema kwamba ni poison.
Kuna
Are we endangering our lives? Maanake
Hapana, kuna za poison pia. Kuna za poison, kuna za medicine, kuna za watu kula. We show you. Hii ndio kama unataka chakula ni hii. Kama unataka for medicine purposes ni hii. Kama unataka kutoa sumu za kutengeneza sumu na kadhalika ni hii. But again, it's a process. Lakini kitu ambacho ni rahisi, bora tu you invest your time, investing your time and your patience, na utafika mahali. So kuna all those, for ASK we work with those stakeholders. Na wakati wa show ukianza, we have 3 days of training during the show. Show ikianza, the first day, the third day and the fourth day, huwa tunafanya mafundisho kwa wakulima, kwa vijana on various topics, farming and also even AI. How can we use AI in agriculture?
Okay. Kwa hivyo mpaka sasa hivi pia AI itatumika pale.
Imeingia. Iko. To make things easy, marketing, nini, production. Yeah, AI imeingia kabisa. Yeah.
Sasa okay, maanake ni swali ambalo kidogo linanitatiza. How do we now use AI? Because I believe with the coming of technology, maybe ungeona pale kuna matinga, ungefika labda pale katika masuala mazima ya kuchuna chai, kuna machine pale ambayo inasaidia kufanya the same. Juzi nilikuwa naona pia kuna machine ambayo inaweza ikakulimia na ikakupalilia na pia vile vile ikafanya upanzi. So sasa AI,
Knowledge grows. Knowledge, you cannot say you own all the knowledge. You might find kwamba production ya tomato ni hii, lakini somebody else has tried in a different way. So through AI we find various methods. For example, nimeona juzi nikishauriwa kwamba tomato, why don't you plant them upside down?
Eh?
Kuliko upande kuweka kwa mkebe kwa mfano, iende juu, wewe weka alafu Ilaze chini.
uilaze chini. Sasa kama utakuwa unatumia maji, si maji yatamwagika?
Kuna system sasa, so AI inasaidia upande huu. So you go through all that. Kumbe ni hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. So tomatoes kama ziko facing upside down, zinazaa kwa wingi, hata kutoa ni rahisi. Ule mchanga hautamwagika chini, hautamwagika. Ni katundu tu, kamacho pale tomato itokee pale, katundu tu. Lakini it grows, growing wide and wide and wide and produce vitu vingi. So through AI we are able to get more technologies. We also look at markets ambazo sijui, we didn't know those markets are existing. Those markets we get. Kama kuna control of diseases, kuna mtu amejaribu hii na hii, so we get all that information quickly. So you find information is at your fingertips. Yeah.
Okay, so probably AI inatumika pale for information sana sana, lakini not doing the work.
No, doing the work to, kuna wachache ambao wameanza kutumia because I've seen robotics, upande wa farming pia nimeona you can now, like ways of harvesting. Kuna machines ambazo sasa zimetengenezwa that you can use them for harvesting easier than using human labor. Although ikija hapa itaanza kuaffect labor yetu, si ndio? Watasema watupunguzia kazi.
Manake ni swala ambalo pia limezua hisia nzito.
Watupunguzia kazi. Yeah, but I've seen machines that can help you to harvest, even planting quickly, hata kulima. It's very easy. Artificial intelligence nzuri sana. We are going there. We can't escape. We are going there. Yeah.
Sawa sawa. Sasa hivi tumefika half the show, mpenzi mtazamaji. Ningetaka angalau tuweze kupata pumziko fupi tu, japo kwa kiduchu, then we'll be coming back in a short while ili kuweza kuendelea na mazungumzo yetu hapa tukiwa na the ASK chairman Mr. Henry Nyaga. Keep it locked. Alright. Mpenzi mtazamaji, karibu tena hapa baada ya kwamba tumeweza kupata mapumziko mafupi tukiwa na Mr. Henry Nyaga ambaye kwa sasa hivi yeye ndio chairman ama ukipenda mwenyekiti wa Agriculture Society of Kenya hapa ndani ya Mombasa. And by the way, kuna kitu ambacho kinakuja ikifika ule mwezi wa Septemba kama kawaida, huwa unajua kwamba pale kuna the Agricultural Show ama ukipenda pale inaitwa pale the Mombasa International Show ambapo kwa upande mwingine itakuwa inakuja pale. So kama uko ndani ya Mombasa, hakikisha kwamba umeanza kujiandaandaa because kuna masuala mengi ambayo sasa hivi ni ya ukulima ambayo utakuwa unaweza kuweza kufahamu pale, right? Kwa hivyo kaa ange, usizembee zembee, maanake ukizembea kidogo mengi huenda yakakupita. Lakini for now, karibu tena mpenzi mtazamaji, na ukiona kwamba labda inakufurahisha inakubamba tena zaidi, what you do ni kuhakikisha tu kwamba you hit the subscribe button pale, alafu una comment pia vile vile una share, na pia ikikupendeza tena zaidi jamani, utakuwa pale unatumeet katika DM, unatuambia pale ni nani yule ambaye ungependa labda tuweze kumweka katika kiti chetu hapa ndani ya The Legacy Lane. Yes, Mr. Henry Nyaga.
Yes.
Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na masuala mazima ya kilimo, lakini juzi wakati pale nilikuwa nakutafuta because I think tumekutafuta for quite a while and nilisikia kwamba labda uko Kisumu. So nikataka kujua agriculture ya Kisumu na labda ya hapa Mombasa ama pwani kwa ujumla, labda how does it compare with other regions in the country?
Thank you. It's comparing well. Siwezi lalamika. But only that kilimo chetu na cha kule tofauti kwa upande wa intensiveness. Kwa mfano ukienda Kisumu Show utapata ni sugar belt. Kwa hivyo wale wengi ambao wanaonyesha bidhaa pale they are from the sugar industry. So utapata kwa mfano Kibos, Chemelil, all those big sugar companies, Sony Sugar. Kwa hivyo utapata kwamba it's a lot to do with showing what that region can produce. And also it's a lot in terms of fish farming and kidogo mazao ya nyumbani. So you'll find kilimo cha kule kinaambatana na ile weather ya pale, the patterns and the ways of increasing production. Hata kama wakulima wa miwa naona wanafundishwa variety ya kuchukua ili angalau isikae miezi mingi, by 13 months you're harvesting the sugar na unapeleka factory that you get money quickly in your pocket. So kuna a lot of, as I said, the issue of value addition, a lot of value addition in what they produce in that region. Yeah. Ukienda sehemu za Eldoret utapata kuna kilimo kingi cha dairy na wheat na maize farming. Depending on the region that you are. Ukija Mombasa, kilimo chetu kingi utapata ni horticultural, matunda. Alafu katika Taita for example utapata kuna ndizi zinakuja kwa wingi sana. Tana River bananas and mangoes and all that. And along the coastline a lot of fish farming. So chetu utaona kwamba uvuvi unachukua nafasi kubwa sana.
Na masuala mazima pia blue economy.
Yes, blue economy kwa ujumla. And a lot again on value addition. Kwa mfano wanaolima, as I've said, the cashew nuts ama any type of nuts.
Kuna kule kukaranga, kuna kule kupackage for export. Kuna hali kama hizo. But what I like about our kilimo chetu, Coast region nzima ina shida kubwa na post harvest management, kwamba tunazalisha mazao yetu, lakini mengi yanaoza wapi? Shambani.
Shambani. Naam.
So kuna lot of information on that, na ningependa ikiwezekana wakulima hasa kutoka Taita, Tana River, Mpeketoni wanalima sana. If they can get to know these new technologies of keeping our harvests, ndio visiharibike. Kwa mfano sasa mahindi tuambiwa kule Trans Nzoia wakati fanya vizuri sana. So wakulima ambao wako sehemu za Kitale, Kakamega, if they had stored some maize, bei itaenda itapanda. So they make more money. So if you can have ways of knowing how to manage our post harvest, our harvests, itakuwa ni vizuri sana kwa sababu tutakuwa tumesave na tutapunguza hata hali hii ya kukosa na njaa in our region here. So kilimo kina compare vizuri, but ningependa watu wetu wa pwani tuwe na more enthusiasm. Kwa mfano wale mbuzi wa kienyeji tuanze kupunguza kidogo, tuongeze ama tuongeze breed. Kwa mfano tutafute ile Somali Galla goat, ibreed na hawa wetu wa kienyeji, angalau tupate mbuzi ambaye ana nyama ya kutosha. Usitosheke na mbuzi wa nyama kilo 6. Let's get 12 kgs.
Maanake unajua kilo 6 tukikaa sisi wawili watatu hapa vizuri tu vizuri tu na sima ambayo iko sawa, kana tandiko kanapigwa.
Tushamaliza. Tushamaliza. Taka kilo 12 kuendelea. So that we get more money, more value on what we are doing. So we need to look at that. Na pia kilimo chetu kisiwe so much local. Kuna kile kijembe cha kiserema. Unajua kiserema? Kile kijembe kidogo kina mpini kidogo. Kilima namna hiyo unaleta hivi. Mwalimu anasema njaa njoo, njaa njoo, njaa kuja.
Kwa hivyo unataka ile mipini mirefu ile pale.
Taka tulime na matrakta sasa. Kuna yale matrakta ya kusukuma tu, hata si lazima iwe trakta kubwa.
Zile plow.
Plow tu na kidogo tu ya small engine na unasukuma tu kama plow ya kama moa.
Ya kukamua ng'ombe.
Kama moa tu, lakini nalima kale katrakta kadogo tu. Technology ziko, unalima tu mwenyewe. So let us go to intensive farming if we need to really produce enough in our region. Na kuna sehemu kadha, kwa mfano pale ambazo sehemu hizo ziko still virgin, sasa tumika kwa kuzalisha chakula kingi, kufuga mifugo na kadhalika. Na tulipoanza kusema kuhusu vijana, if young people can go into agriculture na wajifunze mbinu za kisasa, and that way we shall do a lot. We shall do a lot in terms of food production and even having enough for consumption and for export. There's a lot in blue economy, a lot. And to exploit kila kitu. Yeah. So a lot that we can do.
Kwa hivyo unasema kwamba kazi zipo, ni ile tu tubadilishe now the perception ya kuona ya kwamba we just need the white collar jobs.
Zipo. Perception.
And siku hizi I think pia kuna swala la online jobs. Vijana wa siku hizi I think wameliembrace sana, but pia nikiangalia competence pale kidogo imekuwa so high to an extent pia nayo kidogo imeanza kustruggle.
Tena sana, tena sana.
Kwa hivyo unasema ya kwamba upande wa blue economy na masuala mazima ya agriculture bado there's more space ya kuexplore and watu wanafaa ku dig deeper na kuona labda watakuwa wana join wapi.
There's more space there is.
Alright. Na sasa hivi labda sababu ya muda, maanake pia singetaka kukuweka sana, nikiangalia pale tarehe 2 mpaka tarehe 6 September, we are now gearing up towards the Mombasa International Show. Na huwa kuna mambo mengi sana ambayo huwa tunakuja kuona pale, but one thing ambayo nimeona kidogo kumekuwa na change. Kitambo ulikuwa unasikia show inakuja pale showground, ilikuwa yani ni kila mtu anataka kufika pale, but what happened? Kuona kwamba labda siku hizi haiongelewi sana kama zamani.
Yeah, sometimes ikisikia swala hilo nasikia moyo umekuwa mnyonge, lakini many things have happened. The worst that happened was when COVID-19 struck. Corona ilipoingia, economy yote ikaenda chini. Watu wakafutwa kazi, wengine makampuni mengi yakafunga. So wakati corona ilipungua ama ilipokwisha, reviving has taken us time. Na utapata kwamba watu wengi akawa uchumi tena umeenda chini kwa watu wengi. So corona really hit us hard. Really, really, really hit us hard. Alafu jambo la pili ni Education programs pia zilianza kuwa sasa. Kwa mfano, Mombasa Show it was a show ya August wakati wa holidays. Sasa ikawa ni kwamba katika mfumo mpya sasa wa after corona, timetable mpya ikasukuma school opening to August. Ile wiki ya show ya Mombasa Show ndio ikawa ndio wiki ya kufungua shule. Sasa ikabidi nao tufanye show wakati wa shule zimefunguliwa.
Zimefunguliwa.
Okay, nafuu kwa wanafunzi ambao kwa shule kadhaa wanangependa kuja, lakini kwa family za Mombasa wali lose kwa sababu watoto nyumbani walikuwa wakisema wazazi, "Nataka kwenda show, nataka kwenda show," wazazi nawaleta. So unapata kuna wazee, watu wazazi pamoja na watoto wao. So that really affected us. We have not recovered from that. But I can say for now we are trying to balance. Tujaribu sana kutafuta namna, maana shule watoto wanakuja sasa ndio, maana schools are open. But sasa watu wazima, we are now trying to find how can we entice them wakuja, hata watoto wao kama wako shule au boarding schools huku na kule, lakini pia wao waweze napata nafasi ya kuja. So what we are doing now, we can encourage exhibitors to bring in things that can attract watu wazima. Watu wazima wana vitu ambavyo wanapenda. Kwa mfano hizi smart technologies ziwe kwa wingi. Companies that manufacture things like unga ziko hapa, na tunawaambia siku hiyo wakati wa show, give a discount price. Watu wakuje, wakija show atanunua kwa bei chini ya wholesalers huko nje. So things to attract people. We are telling people who are doing research. Kwa mfano, I'm happy KEMRI imerudi kwa showground. Tangu corona alikuwa hawajarudi. Nimefurahi pia KEFRI hii ya hapa fisheries imerudi and they have got the best technologies, especially KEFRI kwa upande wa blue economy.
KEFRI ya fisheries hapa.
They are very good. Kenya Marine and Fisheries, very good. So tunajaribu kuleta vitu ambavyo vinaweza kuwavutia watu wazima. For schools, we are not losing so much because now schools are coming as units. Hata shule za Tana River zinakuja, Taita, Lamu wanakuja. So the worry ni kwamba wazazi wetu wa Mombasa, "Ah, watoto si wameenda, haoni haja ya kuja."
Sisi bana tuko sawa bana.
So what can we do to attract them? So tunatafuta mbinu kama hizo so that people can still come back to the show wafurahie. Na pia siku hizo kulikuwa na disco inaitwa Omega, ikipiga ngoma kila mtu anajua, lakini siku hizi kuna sheria za noise levels na nini So pia hiyo imechangia pia, watu wanasema, "Ah, kuna kelele huko, kwa hivyo hakuna kitu showground."
Kila mtu kina NEMA and everything. Okay. Kwa hivyo unasema ya kwamba zile hype ambazo zilikuwa kitambo kidogo zilikuwa zinapelekea watu kufika, lakini sasa hivi because of restrictions hapa na pale kidogo imepungua.
There's hype, yes.
Now if at all, let's say I am to come as an audience, labda what should I expect now katika showground ya this ama katika international show ya this year?
Yes, I expect a lot. First of all, this is the biggest trade fair we have in the coast region. 5 days of non-stop exhibition. It doesn't happen anywhere.
Huwa kuna wageni na jam nyingi sana.
Yes, watu wanafanya expo tu ya siku moja, siku mbili, tena maybe ya kuuza nguo, lakini sisi ni all round.
Naam.
Utapata kila what I'm telling watu wetu ni kwamba kilimo has changed. It's no longer just kwenda kwa shamba. Kuna manufacturing, kuna mambo ya transport, kuna mambo ya kama sema harvesting, whatever I need to do.
Naam.
Kwa mambo kadha wa kadha ambayo yameingia katika upande wa agriculture in general. So you'll find your space. Kuna networking. Muhimu pale show ni networking. Hapo ni mahali ambapo utakuja utampata permanent secretary, PS, utapata waziri, muongee naye one on one, kitu ambacho ukienda kwa ofisi yake itabidi upate appointment, usumbuliwe, lakini hapo pale one on one.
Naam.
Kenya nzima huwa iko Mombasa wakati huo wa mwezi huo wa Septemba tukiwa na show.
Naam.
So for networking, for solving issues ni rahisi. Pia huduma mara nyingi ndio wanasema, kwa mfano police service wamesema kwamba ile cheti chao cha good conduct itakuwa siku moja. Pale huwa ni masaa, unajaza tu asubuhi hiyo hiyo unapata hapo hapo.
Okay. Unapata.
So services ziko rahisi.
Hakuna other services, let's say, za hizi documents, let's say kama passport hivi?
Ya Huduma Center ndio huwa wanakuja na hiyo services.
Naam.
Sija confirm mwaka huu kama watakuja, but I know we have various services za good conduct, najua za SHA, Registration ya SHA huwa ninafanya pale.
Naam.
For Huduma Center services hizo nita confirm. But mara nyingi huwa wanakuja na wakiwa pale ni rahisi. Becomes easy for you. And also because normally we have all the armed forces bands with us. Entertainment kibao.
Kwanza nazipenda zile.
Entertainment kibao. Yes.
Ah, I usually love seeing
Yes, no other event utapata armed forces bands. But utapata 10. Three za wanajeshi wa juu na alafu police services nyingi zingine saba. 10 of them. Hutakosa uhondo wako jamani.
Ah, jamani, I love to see. Kitambo by the way kulikuwa na lile swala la kuona mermaids wamefika pale. Mermaids bado wako? Na ni wa kweli wale mermaids?
Sini, sasa ni biashara ile. Ni biashara.
Ama tunachoma?
Tumejaribu sana kujaribu kupunguza vitu ambavyo vinafanya ni kama fraud, kama kucon watu. Hata mambo ya wale gamblers, utaweka shilingi 10 hapa utapata hiyo.
Pata potea.
Yes, hiyo tumeanza kusema hapana. Let us our show, let be ethical. Tusiibie. Watoto wa shule wanakuja pale, wanaweka shilingi 10 hapa, pesa zimeenda. Anakosa lunch yake ama fare anakosa. Kwa hivyo we are clamping down on things like those ones. We don't want to have things ambazo zitafanya watu wafikirie ni ukweli wa mambo. We want to have reality. Kama unataka kufanya mchezo pale funfair, entertain watu, but something that is real. Mambo ya kichwa cha nini?
Okay. Wanasema hizo kidogo sasa hivi. So it has been a fraud all along.
To me, I believe that it's business. Maana mbona hujawahi kusema hebu nibomoe hapa nione kama kweli yuko?
They wouldn't allow.
Hawezi hata kuruhusu.
Most of the time wamewekwa kwa kioo.
Yeah. So we cannot allow somebody who is dead or somebody who doesn't have a head to be the showground. And then as time has gone by, tumeevolve kidogo na sisi tunasema, why don't you also be ethical? Let us get money fine. Hata watu wapata, lakini let us get money ethically. Tusidanganye. To me, I don't support it. To be honest, as chairman of the show, I don't support hizo vitu.
No.
They're entertaining, yes. But I feel let us be ethical.
But sasa si, I think pia sababu, let's say, ya maintaining the culture labda.
But some cultures,
Ama is it bringing some conflict of interest?
Some cultures are good, some are not good. If you feel something is not conducive, slowly it will die down. I would have loved niwashauri wale watoto wa funfair, those who do kichwa bila I don't know what. Why don't you discover a new game? Hata kiini macho kingine, you can do kiini macho. But unapoambia mtu huyu hana kichwa, hana nini,
Imepitwa na wakati.
Imepitwa na wakati bana. During our days, tukiwa vijana, it was okay.
You should be innovative.
Now things are changing. Read pia, angalia movies, angalia nini, angalia what can I bring new? Kiini macho gani kizuri zafanya? Cha kisasa. Yeah.
All right. Sasa I think it's something
And I know it is conflicting, but to me, as I believe, as we grow, let us also be innovative. Let us bring Disneyland to Kenya. Bado tufanye yale what we used to do in the 70s, 80s and 90s, below 2000. Disneyland tuilete Kenya jamani.
Yes, kwani iko nini?
Yeah.
Kwani itatucost nini jamani?
Itacost nini? Bring it here.
All right. Sasa apart from now the show, apart now from talking about the Agricultural Society of Kenya, you as a person now in your daily routines and everything, how do you ensure that you balance everything?
Yes.
Because when I see you, I believe uko na responsibilities pale as a chairman, na pia nyumbani you have responsibilities. Now, how do you ensure that you have the balance now between what you do to ensure that you bring food on the table, na pia to ensure that pia upande wa familia haupotei sana?
Yeah, very good question. It's an area that normally ikifika wakati kama huu, you find I'm rare at home. The family usually misses us when we are around this time, August to September. But what I do personally is ensure that I listen, when I go home, I listen to everyone. For example, listen to the needs and see what I can do. Where can I delegate?
Naam.
Where can I not delegate? Make sure that there's food on the table, as you have said clearly. That I have to make sure it happens. And my roles as a husband, as a father, should not be affected.
Naam.
For a while, yes, because of maybe I spend most time outside, but the basic needs that my family needs should not be affected in one way or another.
Naam.
Na baada ya show tunasema okay, na sisi pia tuende show yetu kidogo. Ya maana nimekuwa away, let us go somewhere kidogo to relax, at least. But at the same time, for example, when I'm the chairman of the show, I run almost 18 subcommittees of the show, which means hizo committees zikifail, then I'll have a problem somewhere. So I have to keep the chairman of those subcommittees on their toes to perform, which is not an easy task. At the same time, to deal with the stakeholders, donors, because SK as a society, we generate our own income, and it's not enough because wakati wa show tuseme kutegemea gate charges peke yake, it's not enough to run what we do.
Naam.
For example, just kuwa na kuleta wanyama, livestock, it's a very expensive exercise.
Naam. Because some nimeona huwa mnawatoa, let's say from
Tuwatoe kule na mapema kabla hata tuwalete, tusha vaccinate huko mashambani huko. Haya, tuje hapa kwetu tupande nyasi, kwa mfano tuende Shimo Prison tupande nyasi ya kutosha.
Naam.
So it's a very expensive. So ukisema kwamba tutegemee tu pesa ya mlangoni ile haitatutosha. So now also to have good rapport with the donors to see what can you do for me, nitengenezee hii, nitengenezee hii. So it's taxing. It demands of us so much. But I want to thank God because He enables us. Or enables, like for me, Mungu nisaidia tu sana. Tena sema nitafanyaje? And I find just things working through investing in prayer, investing in people that I know can work. I work closely with a lot of people in Mombasa, both Christians, Muslims, Hindus. I don't look at religion or politics. Ni what can you bring on board for the benefit of the people of the coastal region and Kenya as a whole. So hiyo rapport imenisaidia sana. Pia showground naona there's a lot of change. Ever since I became chairman, we have changed a lot of things. We have improved the bazaar area ambayo ilikuwa inafanywa na local businessmen. Tumefanya roofing mpya. If you go right now, we are doing two cabro roads courtesy of the county government of Mombasa.
Ndani pale.
Ndani. Yeah. Then last year Kenya Navy tufanyia a few roads huko ndani pia. So this year again, I'm praying that as the show approaches, they'll come on board again to improve our infrastructure. So ni kujua kuongea na watu, kusikiza zaidi na kila kitu tuweke mbele ya Mwenyezi Mungu. Anatupatia kila kitu. Asante.
Yeah, last year nilikosa, but I think this year I'll try my best, hata kama ni siku 2 pale, siku 3, nifike pale so that at least I see a thing or two, because kama venye umezungumza, it's something ambayo I'm yearning for, na pia kuona zile changes ambazo zinafanyika pale, angalau pia tujaribu ku change the perspective and everything.
Please do. Please do.
Lakini sasa hivi one question ambayo kwa upande mwingine pia ningetaka kuuliza sana, because vijana wetu wanaumia and labda coming from you labda kidogo itakuwa inaweza kuwapatia kama advice. How will you talk about marriage, let's say, and what makes marriage work? Because siku hizi ni swala ambalo nimeona vijana wengi wanalikwepa sana.
Una mpango ama wewe unaonaje? Unaona unataka ama bado bado una swim?
Eh?
You are still throwing ndoano.
That's why I need
I think marriage, but in my opinion, marriage is something good. I think the fear the young people have ni somebody says, "I'm not ready because I don't have enough money, I don't have what." Mtu anaangalia properties, anataka awe na gari, awe na nyumba, awe na TV kubwa. I think if we put love ya marriage in that manner, it will not last. It's just material.
But I think it's the conditioning ambayo sasa hivi most of our youth wanapitia, because we are conditioned ya kwamba most of the time, sorry to say, but inaonekana kwamba women wa siku hizi wanapenda, yeah, material minded, wanataka kuona huu jamaa ambaye naenda kwake, can he offer safety in terms of money as per se.
The material minded.
So unapata kwamba vijana nao wana feel, "Hey, basi kama ni hivyo, Mimi wacha nijiondoe, maana kama sina hela basi nitaachwa tu.
And I want to believe that there are still some girls and some ladies whom people call wife material. I want to believe they are there.
Basi hiyo ni 5%.
I believe they are there.
Say ni 5%.
But they have seen nowadays there's some basics a young man should have. It seems. It seems. But do not burn yourself beyond what you can do. At the same time, as you are courting, that's why we need now mentors to guide you. Find somebody, those who are in churches, who are in mosques, I don't know. Those who live with uncles, you can always sit and ask, "Nataka bibi jamani, nipe ushauri." Hata kama watakutafutia, nipe tu ushauri. Then as you get ushauri, as you walk around, you just know, ah, huyu itakuwa balaa, huyu itakuwa hivi. But sometimes people say God does not give you a complete person.
Itakuwa no.
Anakupatia hicho kinyangarika ndio kibadilisha.
Akutatize, akusumbue mpaka unashangaa, jamani, mimi huyu Mungu kwani amenitumia?
Kibadilishe. But a lot of investing in yourself, in God, and people around you just to give you some, and also do your, sisi kuna research. You can find out this lady ambaye namtaka huyu, background yake kwa namna gani.
Wacha tutakuwa tunatumia AI.
Sometimes check the background. Yeah. Check some background also. Background can also help you so that you don't land into trouble. It's a difficult area for young people, but I want to believe that still you have husband material and wife material. This whatever glitters kama kwamba it's not gold all the time.
It's not gold.
Utapata kwamba "Ai, hii ya kuglitter hii." Kumbuka tu hiyo misemo tu, hiyo misemo kumbuka tu, hapana. Hapa nitaingia shimoni hapa. Yeah, so that way, be more wise, be more looking forward to a mentor, doing your own research, talking to God, I think should help you. Don't fear marriage. It has got its own challenges, ndio, but it's a good unit that needs to be there. If you marry and have children and the family is stable, society also becomes stable. Tutapunguza mambo ya ugunism kwa sababu everything is stable from home.
Okay. Unajua siku hizi I think pia the role models hasa katika masuala mazima ya the people ambao tunawajua tunaona wakiachana, so inatutatiza, inasema tutaoa kweli? Kama basi umeona kwamba this perfect relationship Tunaziona, wanaachana, sasa sisi je?
Kila mtu na wake.
So sometimes inatatiza sana, but I believe sometimes ni kumwamini tu Mungu, useme, haya, huyu Sasa mwenyewe nimechukua ni huyu, liwalo na liwe, tupambane.
God. Msiogope, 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 msiogope kabisa.
Sasa
Let's go in and make it better and make it work. Yeah.
Okay, kwa sababu ya muda, maanake nilikuwa nimesema nataka kukurelease by 11:20 and naona tayari imefika. Labda one last question ambayo huwa napenda kuuliza guest wetu, because now this is the Legacy Lane. Umetueleza where you came from and maybe your operations now as the Agricultural Society of Kenya chairman. Lakini what legacy would you want now to leave behind? Let's say useme ya kwamba hiki ndio kitu ambacho labda ningetaka kukumbukwa nacho.
Thank you. This question ambayo umeniuliza hii ya vijana, what I've done and nataka nikumbukwe nalo, I've instructed all the chairmen of subcommittees in the showground. In your subcommittee, I must see at least one or two youths because I'm doing what you call what? Trying to see how can we move on from where we are to the future. Succession planning. I'm getting older, nitatoka. Na nikitoka na umesema vijana sasa hawapendi mambo ya kilimo na kadhalika. What will happen in the showground? Watasema hii haina maana, tujenge manyumba hapo watu wakodishe. So what I've done is to support youth. In the society, I'm on the forefront of supporting young people to learn from us and to take over from there. The forefront of so make sure that young people benefit from agriculture. Kuna wengi ambao tumeintroduce katika mashirika kama nimesema ya kuweza kufundishwa mbinu za kisasa za kilimo. And most important, at the showground, I'm doing my best to make sure the show becomes international. Nataka nikumbukwe kwa hilo. We are trying to change our infrastructure, to change everything to look so that we can attract even bigger companies from outside the country who will now benefit our economy Give people jobs here, etc., etc., etc. So that's one thing that I want to remember for transformation, a transformative leader.
Yeah. A transformative leader ndio kitu pale ambacho ungetaka kukumbukwa nacho.
Yes.
And I'm wishing you all the best in ensuring that that happens, because sometimes tunaona kwamba one thing ambayo labda imepelekea vijana kukosa ajira is because the same people ambao tumekuwa tukiwaona tangu tuzaliwe wakiwa in offices are still the same same people mpaka kufikia sasa hivi. So kidogo unapata ya kwamba inakuwa vigumu and inafikia kiwango ambacho unaona kwamba this is someone ambaye anafaa kuwa ameretire sasa hivi, lakini Ameshikilia tu pale.
Yeah, makosa. Ameshikilia tu pale.
So hasa hata huku kwetu kwa media, ni mbaya wewe.
Amekuwa Mugabe.
Sitaki ku I don't want to mention names, but I believe it's something ambayo it could be of positive impact, and I'm wishing you all the best.
Taja jina. And most important, I want to invite everybody, especially the youth, to come and attend our show from 2nd to the 6th of September. And please even visit my office and give me some feedback. Chairman, where can we improve? What can we do best so that we make this place ours? Yeah, karibuni sana.
Okay. And kwako mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuwa tumezungumza ni kwamba the show is coming kutokea pale tarehe 2 mpaka tarehe 6 Septemba. Kwa hivyo chako cha kufanya ni kuhakikisha kwamba you gear up kuona kwamba labda utakuwa unafika pale na pia utakuwa unaweza kujifunza mengi, hasa masuala mazima ya ukulima. Kufikia hapo basi mimi sina la ziada, nitakuwa namaliza kipindi cha leo. Mimi ukiniita Uncle Lee, jamani, the top rated, hautakuwa umekosea, na tutakuwa tunaweza kupatana on the next one.